Ezekiel chapter 47. Our word comes from Ezekiel chapter 37. Naweza tupea? Ezekiel chapter 37, 47, yes, 1 to 5. Ezekiel chapter 47, 1 to 5 through 12. Sijui kama tunaweza pewa. Unaweza tupatia King James Version, please. Okay. Afterward, he brought me again unto the door of the house, and behold, waters issued out from under the threshold of the house, eastward, for the forefront of the house stood toward the east, and the waters came down from under, from the right side of the house, at the south side of the altar. Endelea. Then he brought me out of the way of the gate northward, and led me out about the way without unto the at a gate by the way that looked eastward. And behold, there ran out waters on the right side. Endelea. And when the man that had the line in his hand went forth eastward, he measured 1,000 cubits, and he brought me through the waters. The waters were to the ankles. Endelea. Again he measured 1,000 and brought me through the waters. The waters were to the knees. Again he measured 1,000 and brought me through. The waters were to the loins. Endelea. Afterwards he measured 1,000, and it was a river that it could not pass over, for the waters were risen waters to swim in, a river that could not be passed over. Kuna version ambayo nimetafuta. Endelea. Endelea basi. Lete basi verse 12. Verse 12. Verse 11, please. Verse 11. Hiyo ni verse 11. Verse 10. Fishermen will stand along the shore from En-Gedi to En-Eglaim. There will be places for spreading nets. The fish will be of many kinds, like the fish of the Mediterranean Sea. Twende John chapter 1 verses 1 to 5. John chapter 1 verses 1 to 5. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was with God in the beginning. Through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. In him was life, and that life was the light of all mankind. The light shines in the darkness, and the darkness has not overcome it.
And verses 10. Verses 10 to 14. He was in the world, and though the world was made through him, the world did not recognize him. He came to that which was his own, but his own did not receive him. Yet to all who did receive him, to those who believed in his name, he gave the right to become the children of God. Endelea. The children of God. Endelea verse 14. Verse 14. The Word became flesh and made his dwelling among us. We have seen his glory, the glory of the one and the only Son, the only Son who came from the Father, full of grace and truth. Amen. Tuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuinua na kukutukuza. Tunasema ni asante ni kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana tuko tayari kulisikia. Neno lako ambalo umeweka ndani ya moyo wangu Bwana, naomba ya kwamba wakati huu Mungu wangu ukaweze kuitoa ndani ya moyo wangu, ukaweze Bwana kupatia watu wako kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Tunakuinua maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Unatupenda, unatuwazia mema Bwana. Tufunulie neno lako Bwana, nena na mioyo yetu Bwana. Wacha neno lako likafanye kazi ndani yetu Bwana, nikatuelekeze kwa heshima na utukufu wa jina lako. Tenda mapenzi yako Yesu kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Tunakuinua na kukuabudu katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Tuko katika thimu yetu ambayo ni the power of God's word. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wakati ule nilikuwa ninatafakari na kuuliza Mungu nitakuja kushare nini, aliweza kunielekeza katika hayo maandiko yote ambayo niliweza kusoma. Bwana asifiwe. Biblia imetuambia hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa na Mungu, na neno lilikuwa Mungu. Bwana asifiwe. Alikuwa hapo mwanzo na Mungu, na chochote kilichoumbwa kiliumbwa kupitia yeye, na bila yeye hakuna chochote kiliweza kuumbwa. Bwana asifiwe. Neno linasema ya kwamba alikuja hapa duniani kwa walio wake, na walio wake hawakuweza kumtambua, lakini waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Hata wale ambao waliweza kumwamini. Bwana asifiwe. Ambao walizaliwa sio kwa mapenzi ya mwanadamu, lakini wamezaliwa katika mapenzi ya Mungu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Najua ya kwamba tumeweza kufundishwa sana kuhusu neno la Mungu, lakini leo hii nguvu katika neno la Mungu. Lakini leo hii nataka kuileta kwa njia nyingine. Bwana asifiwe. Katika hiki kifungu tumesoma in the book of John chapter 1 through verses zile tumesoma to 14. Tunaona kabisa hapa neno linaongea, limefunua nguvu za neno katika Yesu mwenyewe. Bwana asifiwe. Yesu mwenyewe ndiye ile neno ambalo lilikuwa hapo mwanzo. Bwana asifiwe. Na chochote ambacho kile tunaweza kukiona na kilichoumbwa kiliumbwa kupitia ili neno ambaye ni Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo in the life of Jesus Christ tunaweza tukaona nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Biblia linasema ya kwamba hii neno limejaa uhai, hii neno limejaa nuru. Praise the name of the Lord. Katika Yesu kuko na nguvu. Katika Yesu kuko na ile nuru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, neno linasema ya kwamba waliompokea aliweza kuwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Sijui.
Pokea kwako Yesu Kristo, unajua na kufahamu ya kwamba umefanyika mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. The power of God, the word of God inaweza kuwa realized kupitia kuelewa kwako your identity in the kingdom of God. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Tunapoelewa sisi ni wana wa Mungu na katika hali ya kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu, zile nguvu za neno zinaweza zikafanya kazi from there. Bwana asifiwe. Kwa maana Yesu Kristo mwenyewe ndiye ile neno na anakaa ndani yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe sio mnyonge tena, maana umebeba Yesu ambaye ndiye neno ndani yako. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Hii neno ambayo ilikuwa na uwezo wa kuumba hapo mwanzo, hii neno ndiye Yesu ambaye ako ndani yetu. Bwana asifiwe. Tukiwa na yeye tuko na nguvu na tuko na uwezo wa kutangaza kile tunataka na tupate. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Kwa hivyo mpendwa, ukiwa na Yesu ndani yako umefanyika mwana, na usijidunishe, usiongope, kwa maana unaelewa your identity in the Lord. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Neno linasema Yesu ndiye ili neno, na Yesu ndiye alikuja hapa duniani ni kwa ajili ya kuangazia kila nafsi. Bwana asifiwe. Kila mankind. Bwana asifiwe. Through him tukaweze kuangaziwa katika mawazo yetu, tukaweze kubadilishwa, tupate wokovu na tumaini. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Kwa hivyo wakati ule tunasoma hili neno, wakati ule tunalao hii neno linakaa ndani yetu, tuko na nguvu, tuko na ushindi. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Biblia linasema ya kwamba in the book of Ezekiel, mahali tulisoma, Ezekiel alikuwa akaona mtu amemtembeza akamfikisha katika hekalu. Maandiko inasema ya kwamba hekalu katika version nyingine ya Biblia inasema akapelekwa mpaka kwa hekalu, na alipofika hapo akaona maji ikitoka katika hekalu, katika malango ya hekalu. Bwana asifiwe. Akapelekwa katika mlango moja, akapelekwa kwa mwingine, akaona mto ikitoka katika hekalu ikielekea north side. Na katika hii hekalu maji ilikuwa inatoka hata ikizunguka madhabahu. Bwana asifiwe. Nilikuwa ninaangalia na ninashangaa kwa nini hii maji inaonekana ikitoka katika hekalu. Bwana asifiwe. Na nikaona ya kwamba kama vile tulisoma neno maji inafananishwa na neno la Mungu. Maji inafananishwa na nguvu za Bwana. Maji inafananishwa na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Nilikuwa ninaona ya kwamba katika nyumba la Mungu ambalo ni hili kumejaa Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Kumejaa neno la Bwana. Kumejaa nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Na mpendwa, unaweza pokea hii nguvu ya Mungu kupitia ile, yani wingi wa neno katika moyo wako. Bwana asifiwe. Katika kukuja mahali hapa ukachote haya maji. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. The Bible says our bodies are the temple of the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Wewe pekee ni hekalu la Roho wa Mungu. Na wakati ule unakuja mahali hapa, yale maji, Bwana asifiwe, zile nguvu za Bwana zinaendelea kukaa ndani yako. Bwana asifiwe. Zinaendelea kukusaidia, unachipuka kama mto ule ule Ezekiel aliweza kuona. Mto aliweza kuona ukitoka katika hekalu ukienenda. Bwana asifiwe. Ukaenda na mpaka fishermen Walikuwa wanatumia hayo maji kufish. Bwana asifiwe. Kuna miti ilikuwa imemea kando ya huu mto. Bwana asifiwe. Mto ambao aliweza kuona, aliambiwa, alipimiwa kiwango cha 500 meters. Maji ikafika katika kiwango ya hapa chini. Angles. Bwana asifiwe. Akameishiwa tena ikafika katika magoti. Bwana asifiwe. Akameshewa tena 500 meters cubic ikafika katika west. Bwana asifiwe. Na wakati ule sasa alimeshiwa hivyo tena, iliweza kuwa ni mto ambao ulikuwa na nguvu sana, ambao ungeweza kupeleka mtu. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Mpendwa, vile neno la Mungu limejaa ndani yako, ndivyo uko na nguvu. Bwana asifiwe. Vile hii neno ambayo ni Yesu Kristo umeikaribia, umeipenda, umeitafakari, umekaribia Yesu, ndivyo utakuwa na nguvu kama huu mto. Bwana asifiwe. Kwa haya madhabahu kumejaa neno la Mungu, kumejaa nguvu la Mungu, lakini kile nguvu za Mungu, lakini vile tutajipeana ndivyo tutaweza kuchibuka na nguvu, kila mmoja kulingana na vile umekaribia Mungu, kulingana na vile umekaribia haya madhabahu. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Huu mto ulikuwa ni mto ambao ulikuwa na nguvu sana, ambao walipimiwa maji ikafika hapa katika west. Haingeweza, hakuna mwenye angeweza cross hayo maji, kwa maana ilikuwa ni maji mingi ya kuogelea. Bwana asifiwe. Lakini mto ambao maji ilipimwa ya kwanza ulikuwa ni mto ambao ulikuwa na maji kidogo sana, yeyote angeweza kupita mahali pale. Wakati ule hauna neno ndani yako, unakuwa ya kwamba shida kidogo tu ikikuja inaweza kukuangusha. Bwana asifiwe. Shida kidogo ikikuja, majaribu kidogo ikikuja, inakutoa katika nyumba ya Bwana, inakutoa katika imani, inakuhangaisha. Bwana asifiwe. Mapepo tu inakuchezea. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana mwaka wa 2026 tukaweze kuwa watu ambao wamemkaribia Mungu. Bwana asifiwe. Tukaweze kuwa watu ambao wamependa neno, ili Yesu Kristo na nguvu zake ambazo zimevishwa za neno ambazo zimefichwa ndani yake zikaweze kufanya kazi ndani yetu. Bwana asifiwe. Tunaona hapo mwanzo ndiye halikuwa na chochote, tunaona kiliumbwa kumpitia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nguvu zote ziko ndani ya Yesu ambaye anakaa ndani yetu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tukaweze kupenda hili neno katika jina la Yesu, tukilitangaza katika situation zetu, tutaweza kupokea ushindi. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Kwa hivyo mpendwa, ninataka kukuambia kwamba ukatamani kukaa karibu na neno. Bwana asifiwe. Ukatamani kusoma neno, ukatamani kufikiria neno katika situation zako. Bwana asifiwe. Kwa maana utakapokaa karibu na neno hili ambalo ni Yesu Kristo ambaye aliweza kubadilisha maisha ya wengi katika wakati wake ambao alikuwa hapa duniani. Bwana asifiwe. Utaweza kubadilisha hata wengi. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Huu mto ulikuwa ni mto wa baraka. Ulikuwa ni mto ambao ulikuwa wa baraka wengi. Wakati ule mnakaa katika madhabahu ya Mungu, katika maushirika, katika neno la Bwana kulisoma na hata kuishare, unapata nguvu. Bwana asifiwe. Unapata nguvu na unakuwa na effect positively kwa wale wamekuzunguka. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Kwa hivyo mpendwa, mchana wa leo ningependa ukaweze Kujifananisha na huu mto ambao ulikuwa na nguvu sana, mto ambao ulikuwa unaweza kupeleka mtu, maji yake ilikuwa mingi. Kila mmoja sisi ni mto.
Amen.
Ni wewe ukajipime, uko na maji kiasi gani, uko na nguvu kiasi gani, uko na neno kiasi gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana kama hauna maji, kama hauna neno, hauna msaada.
Amina.
Hakuna mti unaweza survive wakati wa kiangazi kama uko karibu na mto, karibu na maji. Bwana asifiwe. Tukae karibu na maji, tukakuwe na maji, na maji. Bwana asifiwe. Nao maji ni neno la Mungu. Kama huna neno ndani yako, wewe uko weak. Bwana asifiwe. Kila pepo linakuchezea na linakuweka chini. Kila shida inakuchezea inakuweka chini. Kwa hivyo tukawe na maji. The more you draw near to God, the more you are strong. Bwana asifiwe. The more you read the word of God, the more you are strong. The more you apply the word of God and his promises, so long as you are living a holy life, ndio utakuwa effective. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Kwa hivyo the year 2026, wacha tukakatae kuwa dry. Bwana asifiwe. Tukatamani kuwa na maji. Nayo maji inapatikana katika nyumba la Bwana. Maji inapatikana katika neno la Bwana. Kwa maana neno la Bwana lina reflect Yesu mwenyewe. Naye ndiye neno ambalo liko hai. Bwana asifiwe. Alikuwa hapa duniani, akajaribiwa, akashinda, akakufa, akafufuka na ameketi katika right hand of God. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Alipofufuka alikuwa na wanafunzi. Alikuwa na wanafunzi wake in the book of Mark chapter 16. Na akawaambia, "Go ye to the whole world." Bwana asifiwe. And make disciples to all nations. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nitakuwa pamoja nanyi. Na neno linasema ya kwamba na ishara hizi zitawafuata wale ambao wanaamini. Bwana asifiwe. In my name you shall heal the sick. In my name you shall speak in new tongues. Bwana asifiwe. In my name you shall cast out demons. Bwana asifiwe. In my name you shall step over the scorpions and serpents, they shall by no means hurt you. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Mamlaka yote iko na Mungu wetu wa mbinguni. Mamlaka yote iko na Yesu na ndiye hako ndani yetu. Bwana asifiwe. Ndiye ako ndani yetu. And through his word in us we can do more than we think. Bwana asifiwe. Through his word we can live the kind of life we want to live. Bwana asifiwe. Kwa maana neno yenyewe inaleta nguvu to the weak. Bwana asifiwe. Neno yenyewe linaleta nuru. Bwana asifiwe. Inaangazia moyo wako, inaangazia mawazo yako, inakupa direction. Bwana asifiwe. Neno yenyewe inakupatia ushindi, inaleta imani. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Mchana wa leo nataka kusema ya kwamba the year 2026, wamama, wazee, tukaweze kutamani kukaa katika neno. Bwana asifiwe. Tukatamani kutumia neno na zaidi ya vyote tukalinde ile identity yetu in the Lord, kwa maana neno halitakufanyia chochote kama hauishi maisha matakatifu. Bwana asifiwe. Neno halitakufanyia chochote kama ujielewi wewe ni nani. Bwana asifiwe. Lazima ukajielewe wewe umeokoka, wewe umezaliwa tena katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Na wewe ni mwana wa Mungu na uishi maisha matakatifu. Bwana asifiwe. Kama unaishi maisha ambao ni nje ya mapenzi ya Mungu ama unaishi katika dhambi, neno hata uitangaze hakuna kile itakufanyia. Bwana asifiwe. Kwa maana hata Maisha ya kawaida, without the ID card you cannot get a job anywhere. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Kwa hivyo Yesu Kristo ndani yetu, it's like our identity is the ID card in us. Bwana asifiwe. We can receive whatever we want in the Lord. We can live the kind of life we want because we have Jesus in us. Bwana asifiwe. Because we have Him being the living word in us. Bwana asifiwe. Sijui kama tunashika chochote. Bwana asifiwe. Sijui kama tunashika chochote. Nataka kusema ya kwamba nguvu za neno zimefichwa katika yani maisha yetu, yani katika Yesu ndani yetu. Bwana asifiwe. Ukigundua hivyo hautajidharau, kwa sababu you are not just an ordinary person. You are not just an ordinary mother, woman. You are not just an ordinary mzee. Bwana asifiwe. You have Jesus in you ambaye yeye ameinuliwa juu. Bwana asifiwe. Na neema yake iko juu. Kwa hivyo unaweza badilisha hali kwa imani. Bwana asifiwe. Unaweza pokea kile unataka through him kwa imani. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tusijidunishe wapendwa. Bwana asifiwe. Tuko na Yesu ndani yetu ambaye ndiye nguvu ya kanisa. Bwana asifiwe. Tuko na Roho wa Mungu ndani yetu ambaye ndiye nguvu ya kanisa. Tuko na mwalimu, tuko na mshauri. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. The Bible says that all things are possible through him when we believe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukafanyishe ile neno iko ndani yetu kazi in the name of Jesus, na tutaenda kupokea ushindi. Bwana asifiwe. Kwa maana hapa kulingana vile tumeona, there is a lot of water. Kuna neno mingi, kuna nguvu mingi. Yesu anaishi mahali hapa. Nguvu za Bwana zinatawala mahali hapa. Bwana asifiwe. Ni vile tutataka utachota. Ni vile tutataka kukaribia haya madhabahu. Ni vile tutataka kukaribia Mungu, utaenda kuchomoka kama mto ambao uko na nguvu, kama mto ambao ni mdhaifu. Bwana asifiwe. Ukitaka kuishi maisha yani ya kuwa mtu ambao huna nguvu, utakaa mbali. Bwana asifiwe. Na haya madhabahu. Bwana asifiwe. Utakaa bila neno, utakaa bila ushirika, utakaa bila tumaini. Bwana asifiwe. Lakini sisi hatujaitwa hivyo, tumeitwa watu tuwe wa kuendelea. Bwana asifiwe. Ukisoma hiki kifungu chote unaona hii mto ilitoka kwa madhabahu ikiincrease, ikiwa na nguvu, ikiwa na nguvu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, ninaomba tena, ninawasihi katika jina la Yesu, kama tulikuwa last year tulikuwa kuna vile hatukuwa tunaenenda vizuri, kuna vile hatukuwa tunakaribia haya madhabahu, tuyakaribie katika njia zote ili tukaweze kupokea neema ambayo iliyo mahali hapa. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Neema la Mungu mkuu, neema la neno, neema la ushindi. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Ningependa tukaweze kusimama sisi wote. Ningependa tukasimame sisi wote mahali kila mmoja alipo, tukaweze kuambia Mungu kitu kuhusiana na neno lake, tukamwambia kwamba yeye ndiye neno, Yesu Kristo ndiye neno ambao lilikuwa hapo mwanzo, na chochote kilichoumbwa ama chochote tunaona kilifanyika kumpitia, na ni yeye alifanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndani yetu akaweze kutumbia yale maisha tunataka, akaweze kutufikisha kule tunataka kufika, kwa maana yeye ni mwaminifu. Vile nguvu zake zilifanya kazi hapo mwanzo, hata saa hii zinaweza kufanya kazi katika maisha yetu. Vile nguvu zake ziliweza kufanya kazi nyakati hii zile za mwanzo, ziko na nguvu hata kufanya kazi katika nyumba yake wakati kama huu, katika huduma yake nyakati kama hizi. Nguvu zake ziko na uwezo, nguvu yake iko na Maisha yetu huu mwaka, kama vile ameweza kunena, akaweza kutembea pamoja nasi, neno lake likifanya kazi ndani yetu. Kwa hivyo mpendwa, create a room this year for God, for more of God in your heart. Create a room for more of God's word in your heart. Draw near to God katika hali ya kutubu na kuallow nguvu za Bwana zikuongoze, zikakuhudumie katika hali zako zote na katika mambo yako yote, kwa maana ni Mungu anayeweza, Mungu ambaye tumekuja ndani na kuamini, si Mungu mdhaifu, ni Mungu ako na nguvu, kwa maana ametoka juu mbinguni, na ni kile tu kimetoka juu mbinguni kiko na uwezo wa kushinda ya hapa duniani. Kwa hivyo we are called to conquer and not si kushindwa. Hallelujah. We thank you, God, and we give you praise, for there is no one like you. You are God in your word. And we are praying that in the name of Jesus Christ, that you will continue revealing your power in us, oh God, in the name of Jesus. In this church, my dear Lord, in the individual life of each and every person who is here, my Father, in the name of Jesus Christ. Bwana ukatusaidie, tukakukaribia zaidi huu mwaka katika jina la Yesu Kristo, ukazidi na kuangazia mioyo yetu Bwana, ukazidi na kuangazia akili na mawazo yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana, tusilie.